Kumbali akasema, haleluya, mtoto wangu amerudi. Lakini baada ya wakati alipokuwa anajongea, alikuwa disappointed kwa sababu alipata si mtoto wake. Alikuwa anajiuliza hivi, mtoto wangu atarudi lini? Na the same applies to God. Mungu anashangaa, ndugu yangu ambaye unanisikiza siku ya leo, utamrudia lini? Umekuwa mbali na yeye for long. Umekuwa ukitenda dhambi zako za siri for long. But anauliza, my son, my daughter, when are you going to come back? Sitaki nikuone mtoto wangu ukiangamia kabisa. Sifurahii ukiniacha unaanza kufurahisha shetani. Sifurahii. Mimi ndiye ambaye niko na uchungu wa mzazi, kwa kuwa mimi ndiye ambaye nilikuzaa. Na sifurahii nikiimagine ya kwamba unaniacha mimi, unaendea mtu ambaye haja yake ni aweze kukuua, haja yake ni aweze kutoa machozi usiku na mchana. Anauliza, when is my son going to come back? And I'm posing the same question to you. When are you going to go back to your God? Najua kwamba unajijua vizuri mpendwa, unaelewa maisha yako kabisa, na nakuuliza hilo swali ya kwamba utamrudia Mungu lini? Laiti ungalifanya maamuzi siku ya leo, uende kwa baba yako, kwa kuwa unajua kwamba anakupenda jinsi ulivyo. Kijana akaamua kurudi nyumbani. Alipokuwa anarudi nyumbani, mzee akaona mtu mwingine anakaa mtoto wake, anatazama kwa umbali, akaona ni kana kwamba ni mtoto wake. Alipokuwa anajongea, mzee akatokwa machozi ya furaha, kwa sababu aliona hakika huyu ni mtoto wangu anarudi nyumbani. Mtoto ambaye alikuwa amepotea anarudi nyumbani. Mzee hangeweza kutembea polepole, hangeweza kukaa ngoje mtoto wake. Inasemekana ya kwamba mzee alikimbia. And that's the only point ndani ya Biblia ninaona Mungu akikimbia. Sijaona mahali pengine Mungu anakimbia. Na kinachonipatia moyo zaidi ni kwamba mtu ambaye Mungu anakimbilia ni mwenye dhambi, mtu ambaye hafai, ananuka dhambi, ananuka vibaya. Baba akakimbia, akamshika mtoto, akamhug, akasema, yes, hii ni damu yangu, asanti, umerudi nyumbani. Hakutaka kuimagine vile ambavyo mtoto alikuwa ananuka. Alikuwa ananuka, mpendo cha ukweli, kwa kuwa alikuwa na nguruwe. Lakini hakutaka kusikia harufu ya mtoto. Alikuwa na amani akisema kwamba mtoto wangu amerudi nyumbani. And the same applies to God. Unapomwendea na dhambi zako, unapopiga hatua kama vile tulijifunza asubuhi, unapoamua kumrudia Mungu wako, anakuchukua jinsi ulivyo. Haijalishi umekuwa mbali kiasi gani. Haijalishi umeahidi Mungu ya kwamba hautarudia kosa hilo na ukarudia mara ngapi, haijalishi. Kile ambacho kinajalisha, je, umefanya maamuzi ya kufanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Leo hivi unavyoishi, uko na uhakika gani ya kwamba kesho utakuwa hai? Ndio maana ukisoma kitabu cha Marko 8:36 inauliza, je, itamfaidi mtu nini kuupata ulimwengu wote lakini akapoteza roho yake? Laiti ungalifanya maamuzi siku ya leo. Yesu wako bado anakuhitaji. Anasema, mtoto wangu, usije ukaendelea kukaa pande mbaya siku zote. Fanya maamuzi uweze kurudi nyumbani siku ya leo. Nataka utazame Yesu msalabani. Anainua mikono yake Anasema ya kwamba ako na kiu, wala si kiu ya maji wala chakula, bali kiu ya maisha yako. For long umekuwa ukisikiza mahubiri, kwa muda mrefu umekuwa ukimtumikia Mungu, lakini bado unapochunguza maisha yako bado hautembei na Yesu. Wewe ikawa wewe ni kijana ambaye uko hapa, lakini mambo unayofanya kwa siri, wakati mwingine tuonyeshwe, tutatokwa machozi. Again today, again today, God is calling you. God is calling you. For long, you've been fighting back the Spirit of God. Amekuwa akiita lakini hauitiki. But I'm making a plea to you today that you better open your heart for Christ to come in you, aweze kukusaidia. I don't know what you are going through today. I don't know the challenges that the devil has posed to you today, but it does not matter. What I know is this, that God is always faithful, and He knows that you are His son, you are His daughter, and He's going to help you. Maybe wewe ni kijana, umekuwa ukipigana na dhambi mingi sana katika maisha yako. Umekuwa ukijaribu kuishi maisha mazuri, lakini umeshindwa. I'm telling you, this is the only way that you can walk with God. Open your heart for Christ to come to you. Usije ukasikia sauti hizo shetani ambaye anakuambia Mungu hakupendi kwa ajili ya dhambi yako. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Napomaliza, mtu wa Mungu, katika siku hizi 10 za maombi, sijui ni jambo gani ambalo ulikuwa unataka Mungu akufanyie wewe kibinafsi, wewe kama familia, au nyinyi kama kanisa. I'm telling you, please trust God. He is faithful. I'm telling you this because I know Him, because He has done so much to me. He has done so much to me. And that's why I'm telling you that the only thing that you can do today and survive tomorrow is to welcome Christ in your life. You might be postponing this time. You are postponing your salvation for long, but you don't know what will happen to you tomorrow. You might get out of this place and go and be kicked by a vehicle and die. And yet, haujapatia Yesu maisha yako. What are you waiting? Ni ishara gani ambayo unangoja? Tafadhali ndugu ambaye unasikiza, fanya maamuzi siku ya leo, kwa kuwa bado mlango wa rehema uko wazi. Mungu ambaye anakuita atakukubali na atakuchukua. Hapa kuna box la maombi. Najua kwamba tulipokuwa tunazungumza mengi katika siku hizi 10 za maombi, kuna hicho kitu ambacho kimekuwa kikikusumbua, and this is the only solution. Sisi hatutasoma, pastor hataangalia umeandika nini. After all itachomwa, ama ni aje mtumishi? Sisi hatutaki kujua ni nini, but the Lord who reads your mind, who knows everything about you, knows what you've written here. Na ikiwa bado haujaandika, tafadhali take this opportunity and write to God. When ikawa haujakuwa ukija katika siku 10 za maombi, bado kuna mibaraka ambayo utapokea siku ya leo. Hautatoka bure, Mungu atakubariki. Kwa hivyo ningependa kile ambacho unahitaji Mungu akufanyie uweze kuandika kwa karatasi. Kama ni dhambi ambayo unang'ang'ana nayo, kama ni ulevi ambao unataka kuacha, kama ni uhusiano mzuri ambao unataka na Mungu, just write it down. Mungu akaambia Habakuku 2:1, andika. There is power in writing. Utaandika, na wakati ambao tutakuwa tunaimba wimbo wa kumalizia, utaleta hapa, kisha Yatamaliziwa kwa maombi. Lakini sahau yote ambayo tumezungumzia siku ya leo, usije ukasahau ya kwamba God is still calling today, calling for you and me to be righteous to him. You can be righteous. I know you can in the name of Jesus Christ. You can if you trust him and you go to him the way you are. Usije ukawa na uoga au jambo lolote. Just go to God because he is your father, he understands you and he is the one calling you today. Wapendwa, naomba muweze kusimama. Na ningependa korista muweze kuja na tuweze kuimba wimbo nambari 140. Wimbo nambari 100. Utachukua mic. Na unapoimba huu wimbo, imba ukitafakari maneno ambayo yako hapa, kwa kuwa ni mahubiri makubwa sana ambayo yatakusaidia tena kumkaribia Mwokozi wako. Tuende korista.
Nitwae hivi nilivyo, amemwaga damu yake, nawe ulivyoniita
Bwana Yesu sasa naja, hivi nilivyo sina nguvu kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu sasa naja.
nilivyo
Tunapoendelea kuimba, ikiwa kuna kitu ambacho unataka Mungu akufanyie na umeandika chini, leta hapa ndani. Huu ndio wakati ambao tena maombi yanachukuliwa. Usije ukangoja wakati mwingine, leta siku hii ya leo. Mungu ni mwaminifu mpendwa, atakutendea, atakutendea. Nilivyo kipofu, maskini na mpungufu, wewe ndiwe utajiri Bwana Yesu sasa naja. Huwezi kujiokoa kwa nguvu zako, wala Bwana hata kukataa, hawezi akakukataa. Ja hivi nilivyo, mapenzi yamenipa njia wazi, halina mali si kazi Bwana Yesu sasa naja. Bado mlango umefunguliwa. Ikiwa kuna hilo jambo ambayo haujaleta, naomba uweze kuleta, usije ukafungiwa nje.
Najua kwamba katika siku hizi 10 za maombi Mungu atatenda. Najua kwamba tayari ameshatutendea. Laiti mungalikuwa hapa siku zote mkasikia shuhuda ambazo zimetolewa. Na siku ya leo, jioni ya leo, mtasikia uaminifu wa Mungu, yale ambayo ametendea watu wake. Usije ukakosa jioni. Mahali ambapo ulipo, sijui unapitia nini, sijui umekuwa ukilia for how long, lakini naomba ya kwamba uweze kumwamini Mungu ya kwamba anaweza akakusaidia. Ambaye umesimama siku hii ya leo na unajua ya kwamba haujampokea Yesu kwa njia ya ubatizo, na unaomba unasema ya kwamba umegundua ukaona kwamba maisha haya bila Yesu hauwezi, na kwa sababu haujui Yesu atakuja wakati mgani, lakini unasema ya kwamba nataka kujiandaa kwa ajili ya ubatizo. Naomba uinue mkono juu. Ambaye unasema nataka Yesu atakapokuja asije akaniacha, unataka uzamishwe ndani ya maji mara ya pili. Inua mkono vizuri usije ukaogopa. Inua mkono vizuri usije ukaogopa. Naamini tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwaminifu, asante kwa kuwa umenena nasi. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza mpaka sasa tunamaliza. Asante kwa neno la siku ya leo. Umenena na wana wako na wamefanya maamuzi. Kuna ndugu mahali ambaye amesema ya kwamba Mungu, maisha yake hayajakuwa ya uaminifu kwako, lakini tangu leo katika mwisho wa siku hizi 10 za maombi anataka aweze kutembea na wewe tena. Naomba uweze kutembea pamoja naye. Anajiandaa kwa ajili ya ubatizo. Naomba ubatizo utakapopangwa, nguvu zozote za shetani zisije zikaingia katika maisha yake akarudi nyuma, bali akaendelea kwa nguvu hizo Mungu na aweze kubarikiwa. Na kuna mtoto mahali, kuna mama mahali, kuna kijana, kuna mzee ambaye bado pia yeye hajafanya uamuzi na anapenda sana uweze kumkubali jinsi ulivyo. Anapenda sana uweze kuingia katika maisha yake huko msaidia akafanya maamuzi. Naomba uweze kuingia ndani na ukamtendea sawa sawa na mapenzi yako. Tubariki sote na utuongoze kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Wapendwa wa Mungu, naomba mkae. Huenda ikawa haujakuwa ukikuja katika siku hizi 10 za maombi, lakini unatamani pia Mungu aweze kukutendea. Naomba usije ukakosa.